Ah, no. Ali, mimi wewe umemaliza chief. Namaliza nakuja. Wewe ndio ndugu yangu, wewe nisubirie hapa namaliza.
Nilikuwa na dukuduku langu.
Kwangu tena.
Waandishi nipandisheni.
Karibu. Karibu.
Njoo basi haya mimi nakuachia wewe.
Na dukuduku langu jamani.
Niache basi.
Huyu kinyozi wake yupo Dar, yuko Mwanza.
Unaona umeanza. Ehe.
Matokeo haya mmeyapokeaje na mmeridhika?
Kusema tumeridhika sio kweli, tulipush kadri ya vile ambavyo tunaweza, lakini bahati mbaya mechi iliisha kipindi cha kwanza mara baada ya kuconcede magoli mawili. Second half tumekuja kupush kupambana kuhakikisha tunarejea mchezoni, lakini ikawa ni imeshindikana na ikawa too late. Mechi tumepoteza, lakini viko vitu positive vingi ambavyo benchi la ufundi na management ambavyo tumeviona vitatusaidia kuelekea kwenye mchezo ambao inafuata. Hii ya leo imeisha, tunajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao inafuata. Yeah.
Ugumu ulikuwa pengine leo hii dhidi ya Young Africans, mlitengeneza nafasi, mlikuwa mnafika golini, mnashambulia.
Ugumu kwenye mchezo wa leo ni sisi wenyewe kwa sababu kama ambavyo unasema, hasa kipindi cha pili, nafasi ambazo tumezipata kwa aina ya timu kama hiyo, ukipata nafasi kama hizo unatakiwa uwe makini zaidi. Kwa hiyo players wetu hasa ambao wanacheza kwenye eneo la attacking, nafasi ambazo zilipatikana hawakuweza kuzitumia. Ziko nafasi ambazo zilikuwa nafasi kamili na zilikuwa nafasi ambazo ni nusu. Against timu kama hii, nafasi hizo zote unatakiwa uzitumie. Kwa hiyo hatukuzitumia. Scoreboard imesoma 2-0, lakini kama nilivyosema kwamba yes, mechi tumepoteza, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo tumeviona positive ambavyo vitatusaidia kuelekea kwenye mchezo ambao inafuata. Leo tumemintroduce goalkeeper ambaye mmemuona ni kijana kutoka under 20. Leo ni mechi yake ya kwanza na unaweza kuona performance ambayo ameionyesha. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi positive ambavyo technical staff wakienda kukaa watavifanyia kazi kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Kipindi cha pili nadhani mmekiona tulichokifanya, performance, kila kitu mmeona. Ni bahati tu hasa kipindi cha pili, lakini pengine ile scoreboard ambayo ilikuwa nasoma 2-0 tungeweza kuibadilisha.
Bila shaka mbali na kufungwa, mnampongeza golikipa wenu mbele amepata nafasi.
Hatuna haja ya kumpongeza, alikuwa anafanya majukumu yake ya kawaida. Kitu cha upekee tu ni kwamba ni kijana mdogo, ameaminiwa na mwalimu na ni mechi yake ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, aina pia ya timu ambayo amedaka leo, utulivu ambao alikuwa nao golini, namna ambavyo alikuwa anaongea na wachezaji, japo ni masini wote, ni kaka zake wote ambao wamecheza. Kwa hiyo sisi tunaanza kumtunza kwa uzuri na tumeshaanza kuona watu kidogo mara baada ya mchezo wale wameanza kumnyemelea. Kwa hiyo tunafahamu tutaendelea kumlinda, ataendelea kuwepo pale golini kuhakikisha usalama wa milingoti mitatu unaendelea kuwepo akishirikiana na kaka zake Denis, lakini pia Eric Jora.
Ukomavu wa wachezaji Diomande pamoja na Zabona umezidi kuonekana kwenye kipindi cha pili. Wachezaji ambao wameonyesha kitu kikubwa sana, unaweza kuwazungumziaje?
Diomande miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwenye midfield. Kwanza tumeanza na holding wawili, yeye pamoja na Ocheng. Second half mwalimu akaona kuna haja ya kuongeza nguvu. Faida ambayo Diomande anatupa sisi kwenye timu yetu pamoja na kupiga pasi, ila ni driver mzuri. Kwa hiyo viungo wengi hawapendi kiungo mwenzao ambaye anakimbia hasa akiwa na mpira. Kwa hiyo aliwasumbua sana kwenye hilo eneo. Zabona hatuna haja yote ya kuzungumza chochote kuhusiana na Zabona. He is untouchable, ni mchezaji mzuri, dribbler mzuri, ana skills miguuni, ana touch nzuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo nadhani ni swala la muda, muda ukifika Tanzania watamuimba kama ambavyo wachezaji wengine wanaimbwa.
Tofauti ni upi umeuona, kwa sababu wengi wanapenda kuhusianisha kwamba ukikutana na hizi timu mbili kubwa kwa maana ya Kariakoo ndio ambao unapata test sasa ile ya mechi ngumu. Ile mechi ambayo mcheza nyumbani na mechi ambayo mnacheza Kileleni, tofauti umeona ni
Utofauti ni intensity ya mchezo. Utofauti ni huo, intensity ya mchezo iko tofauti. Hao wale walikuwa wanakimbia sana, kwa hiyo ili uweze kuwa match lazima uwe fit kwenye utimamu wa mwili, hicho ndio cha kwanza. Lakini pia concentration lazima uwe nayo ya hali ya juu. Kwa hiyo ukiwa na hivyo vitu viwili, haya mengine ya kiufundi mnaweza kupambana nao, lakini kama hauna utimamu wa mwili mzuri, hauwezi kukimbia vizuri, concentration yako ikiwa ndogo, basi wanakuadhibu. Kwa hiyo sisi tuliliona, tumelifanyia kazi, ndio maana umeona hiki ambacho tumekifanya kwenye mchezo huu wa leo. Yes, tumepoteza, lakini narudia tena, kuna vitu vingi positive ambavyo tumevipata, tutavifanyia kazi kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.